Haijawahi kutokea mkuu wa muhimili akatoka wazi point blank anampinga rais wake na mwenyekiti wake wa chama. Ndugu zangu, ieleweke, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, spika sio lazima awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mtu yoyote anaweza kuomba kama ana sifa ya kuwa spika akawa spika bila kuwa na chama. Lakini spika wetu wa sasa Job Ndugai ameingia kwa Chama cha Mapinduzi, kwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alipokuwa anapiga anampiga mwenyekiti wake, alipokuwa anapiga anampiga rais wake na mwenyekiti wake wa chama na chama ambacho kimeunda serikali. Kwa hiyo mimi nawaza there's a fishy story. Mwanzoni alipozungumza mimi niona kama hoja vile, niona kama ni hoja kwa sababu alikuwa anazungumza kwa nguvu vibrant. Nikamtumia na message nikamwambia this is Ndugai I know, kwamba Ndugai nayemjua ndio anasemaga. Nikamtumia this is Ndugai I know, akaniambia mtani, naumwa, nimechanja lakini mimi naumwa. Nikamwambia mtani, hautakufa mpaka tumalize safari, maana yake tufike 2025. Unanielewa eh? Baada amesema maneno hayo tarehe 26 mwezi wa 12, tarehe 8 baada ya siku 9 baadaye anatoka tena kusema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, Mungu nisamehe, Watanzania mnisamehe. Come on. What kind of a person, ni mkuu wa muhimili wa namna gani anaweza kusema jambo A mbele ya Tanzania yote alafu baada ya siku 9 akalibadilisha? Je, tutamwaminije kwamba kuna mambo mengine atayabadilisha yawe kitu kingine na tutapata hasara kiasi gani? Kwa hiyo mimi nashauri, namshauri yeye, natumia wanahabari kumshauri yeye, namshauri bosi wangu kwa unyenyekevu kabisa, hali ni mbaya, kwa sababu tayari kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi bungeni ambao tutaambatana mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndio mwenyekiti wetu, kwa sababu spika ni kaka yetu, kwa maana kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kama sisi, na amechaguliwa na Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania kuwa spika. Kwa hiyo wabunge wataambatana na mama, atajikuta kwenye bunge pale anapwaya na nchi itapwaya na tutagawanyika makundi mawili. Na mshauri Mheshimiwa Spika Job Ndugai ajiuzuru na awaachie Watanzania wengine watakaomsapoti mama kuifanya hii kazi barabara, na ili mama ng'ae na nchi ng'ae na twende kule ambako tunatakiwa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu nimewaita wanahabari kwamba ni ushauri wangu. Hii mambo ya kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu nisamehe na Watanzania nisamehe, tutasema mpaka mara ngapi? Kama umekubali umekosa, basi jiuzuru, kwa sababu umekosa. Kwa hiyo mimi lengo langu ni kutaka kumsaidia mama. Sikizeni niwaambie, mkopo aliopata mama 1.3 trillion ni wa masharti nafuu kuliko mikopo tuliyowahi kupata. Na spika alikuwa anajua tangu mkopo unaingia bungeni. Spika alikuwa anajua, si mjumbe wa kamati kuu. Spika angempigia, spika angemtafuta. Kile kitendo cha spika kuzungumza mbele ya watu kulikuwa na kitu. Na anaposema kwamba jamani, 2025 mtaweka mnayetaka, spika na mtu kwani? Spika na mtu anayetaka kumweka, kwa nini kusema hivyo? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwa ufupi, kweli ina gharama zake, and any truthful person would like to pay for the cost of truth. Kweli zina gharama zake. Ni bosi wangu, nitamkuta bungeni, lakini namshauri ajiuzuru ili nchi iwe stable na apatikane mtu mwingine ambaye anaweza kusaidiana na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye mpaka sasa hivi anafanya vizuri kuiongoza nchi na kuipigisha hatua.